Visiwani Zanzibar, watu kadhaa wamepoteza maisha baada ya mashua waliokuwa wakiitumia kuzama huko kisiwani Pemba usiku wa kuamkia leo. Duru zinaarifu kundi hilo la watu lilikuwa likisafiri kwenda kisiwa kidogo cha Panza kuhudhuria shughuli ya mazishi. Zaidi kuhusu kilichotokea, nimezungumza muda mfupi uliopita na mkuu wa wilaya ya Mkoani kisiwani Pemba, Khatib Mjaja, na kwanza nimemuuliza hadi sasa ni watu wangapi wamepoteza maisha.
Watu hadi sasa idadi ya watu 10 ndio ambao wamepoteza maisha. Jana hadi kufikia saa 3:30 ilikuwa maiti tisa zimeweza kuopolewa kutoka baharini, lakini baadaye kama kati ya saa 6 na saa 6:30 usiku maiti nyingine moja ikawa imepatikana. Kwa hivyo idadi hasa ni watu 10 ambao wamepoteza maisha.
Hadi sasa mnajua nini hasa kilitokea na chanzo cha ajali hiyo?
Chanzo hasa ni naweza kusema ni idadi ya watu, lakini dhoruba pia ilichangia, kwa sababu kwa kawaida watu wanasafiri, kama unafahamu kwamba eneo la kisiwa Panza lipo baina ya Chokocho na hicho kisiwa ambacho kisiwa Panza ni umbali kama mita 700 hivi. Kwa hivyo ilipotokea ile dharuba, kwa sababu boti kwa kawaida zinakwenda zinapakia watu zinaenda, lakini ilipotokea dharuba ndio ambayo imesababisha chombo kuyumba na baadaye kuingia maji na kuzama.
Mnafahamu hadi sasa ni idadi hasa ya watu wangapi walipakiwa kwenye chombo hicho?
Idadi hasa ya watu na kisiwa ni kati ya watu 30 hadi watu 32.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya unataka kusema wanapopakia abiria kunakuwa hakuna orodha ya waliopakiwa?
Kwa kawaida hapa ni bandari ndogo, ni bandari ndogo ambayo kwa kawaida kuna vyombo vya wavuvi, ni mashua ambazo zinatumia mashine. Kwa hivyo wanakuwa usajili hasa kama usajili rasmi hakuna, kwa sababu ni watu wanakwenda wanakuja, wanapeleka mizigo wanakwenda, ni watu wa visiwa ambao wanafanya shughuli zao kati ya kisiwa kikuu cha Pemba na kwenye kisiwa chao cha Panza.
Nini kinaendelea hivi sasa katika mazingira kwamba hamjui idadi kamili ya watu waliopakiwa, hata kama kuna juhudi za uokozi zinafanyika, mnafahamu mnatafuta watu wangapi?
Idadi hasa wanayotafutwa haijulikani, lakini serikali kwanza imetoa tangazo kwenye vyombo vya habari vya hapa ikiwemo vyombo vya kijamii kuwaambia watu ambao wana wasiwasi kwamba wamepotelewa na jamaa zao tangu jana usiku hawaoni, basi watoe taarifa. Lakini pia kwa kupitia mikutano, Mheshimiwa Waziri Masudi Ali Mohamed anahusika na tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, nayo amewaambia wananchi, amekuwa mtu ambaye ana mashaka aweze kuipa taarifa serikali ili serikali ichukue juhudi zaidi.
Kuna taarifa vile vile, mkuu wa wilaya, kwamba ajali hii ilitokea usiku na juhudi za uokozi zilianza tangu ajali ilipotokea, lakini zilisitishwa kwa sababu waokoaji hawakuwa na taa. Inawezekana vipi katika bandari ambayo inapakia watu vifaa muhimu kama hivyo uokozi vinakosekana?
Kwanza ile swala mimi naweza kusema si sahihi sana kwa sababu ya taa. Unajua kwenye taaluma hii ya bahari wenzetu wa vikosi vya KMKM tochi zilikuwepo, lakini pia wanajamii wenyewe walikuwa wanazo taa ambazo, kwa sababu unajua jamii watu wa maeneo haya ni watu wa uvuvi, lakini sio sahihi kwamba hakukuwa na vifaa. Wanajamii wenyewe walikuwa na taa kwa sababu wana shughuli za uvuvi, walikuwa wana tochi zile nazo kumulika, pamoja na KMKM pia pamoja walikuwa wanazo tochi za kuendelea kumulika katika wakati huo.